Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na ujumbe mzito ambao Diva the Bawse ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Da, bwana, siku na sisi together tukiwaambia ujumbe kama huu, nadhani watu wengi sana itauma.
Ya wale tunasema wale mashabiki kindakindaki, mashabiki wetu watasema da, tatizo ni nini?
Ya, tunaomba Mungu Bwana isije katokea kusema Bwana kwa heri.
Yasitokee haya, maana sio vizuri, kwa sababu unajua mtu kama huyu Diva kawa kwenye media kitambo sana, miaka mingi sana, aishajengeneza mashabiki zake, watu wanasikiza kipindi chake, watu wanampenda, wanapenda kushare idea zao. Kuna watu ambao wamewashauri sana kwenye masuala ya mahusiano, kwa sababu walikuwa wanaita madaktari wa psychology wa mambo ya mapenzi, anawashauri watu, wanaomba ushauri, watu wanajifunza kupitia yeye kipindi chake.
Okay.
Kuna watu wamebadilika, kuna watu wamewajenga kupitia yeye, umeona.
Okay. Okay.
Unajua mtu unaweza kuwa unamchukulia poa, lakini uwepo wake analeta watu fulani wanatoa elimu kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo anaweza kama hata daktari wa mapenzi. Daktari wa mapenzi akatoa somo likafundisha watu wote, likawa limetibu baadhi ya watu, yani watu wengi ambao wanasikiza kile kipindi, umeona. Hata kama sio yeye, yeye anajakuwa anatangaza vitu vya kawaida, lakini kupitia wale watu ambao wanakutana nao wanabadilisha mawazo. Kwa hiyo inakuwa inafundisha. Kwa hiyo yeye kusema kwamba mimi kuanzia leo mimi hivi na hivi nimeacha, manake kuna watu inawauma. Tapata wapi ile elimu ambayo nilikuwa naipata pale? Tafanya nini? Burudani ambayo nilikuwa naipata kutoka kwake nitaipata kweli tena? Umeona? Kwa lazima watu waumie. Kwa hiyo hata wanatugeza one day ikitokea hiyo sasa, lazima hiyo waumie, kwa sababu ukuta ndo nyinyi kama update, nyinyi ndio kama mnatoa taarifa kwa makini, nyinyi ndio kama mnatetea burudani. Afu leo hii tena mnasema kwamba hampo, inakuwa hapo, lakini hatuombei kabisa mambo yatokee na shetani apite kushoto kabisa, maana akipita kulia tutachezea panga moja ambayo inaitwa makata.
Yeah.
Piga hatari sana. Kwa sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndio anayepanga yote.
Yeah. Sasa Diva the Bawse bwana kaacha kazi rasmi. Kaacha kazi rasmi na tutajuzana bwana mambo mbalimbali kwamba ni kipi ambacho kimesababisha mpaka Diva the Bawse akaacha kazi. So kupitia akaunti yake ya Instagram Diva the Bawse ameandika ujumbe mrefu kweli. Ameandika kwamba mashabiki wangu wa Ala za Roho, mambo vipi? Ni ujumbe ambao aliuandika jana jioni jioni hivi, au sio?
Ilikuwa ni jana jioni sure.
Ya, anasema kwamba mashabiki zangu wa Ala za Roho, mambo vipi? Mimi mwenyewe kwa akili zangu binafsi, maamuzi yangu binafsi, nachukua nafasi hii kuwaaga. Nitawamisi sana. Tumekuwa wote kwa miaka 11, worth it. Natoa shukrani zangu kwa uongozi wa Clouds FM kwa kunilea. I'm forever thankful. Shukrani zangu kwa Joseph Kusaga na familia yake for making my journey. Kwamba nitakushukuruni sana. Positively, nimeamua mwenyewe kuacha kazi Clouds FM leo mchana huu kwa mdomo wangu mbele ya HR na shahidi wake nilipotamka maneno hayo ya maamuzi ambayo toka natoka nyumbani nilisema nitafanya sababu ya vitu vingi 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 tu ambavyo sitavisema. Anasema kumbe ni maamuzi ambayo aliyapanga toka yupo nyumbani.
Kwa maana yake usiku kalala akasema hivi, kwa nini kwanza mimi niwe hivi? Akasema sasa leo haya ni maamuzi yangu. Kwa akachukua gari yake, anaingia lodi kwenda kazini, akafika akasema naenda kutoa hitimisho langu kuhusiana na Clouds.
Akasema kwamba nashukuru sana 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 sana. I have been raised to be honest and speak up no matter what. Have been raised to be honest and speak up no matter what.
What?
Sababu ya kusimamia ukweli wangu, nimeamua fanya maamuzi ambayo nahisi ni sahihi kwangu. By saying that life has a lot to offer. Mungu yu mwema. Tutajuzana zaidi. My next destination. Love you all. Hapa akaweka pale vimoji fulani vya kupenda au makopa.
Kwa manake tunasema kwamba atawajuza zaidi hatima yake ni wapi. Kwa kumbe huenda akawa ameacha Clouds lakini tukamwona Wasafi. Huenda atakuwa ameacha Clouds tukaja kumwona EFM. Ameacha Clouds tukamwona RFA, Wameacha yani popote, yani manake media, kwa sababu yeye ni ana CV zake, ni mtangazaji.
TBC. Yeah. Hawezi akalalia kipaji chake bwana.
Ya, unalalia mavyeti ndani ya nini wakati wewe kuna watu unajua yule ni brand ya CV ashajitengeneza na ishakuwa watu washamkubali.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo maana yake vipindi kama vile watu wanahitaji labda tu wasifikie swala la pesa, labda uombe pesa mingi, watu wako pesa tutakuwa nakupa 500,000. Sema 500,000 hapana, 500,000 siwezi kufanya kazi, umeona?
Good.
Kwa hiyo kazi akwambia atawajuza mashabiki zake na wapenzi wote ambao wanamshabikia waliokuwa wanakifuatia kipindi chake cha Ala za Roho, atawa wapi atakuwa baadaye, nini atakifanya baadaye.
Yeah. Yeah.
Ataacha kazi ya utangazaji, ataanza kufanya na biashara tu labda, hatujui, au ataendelea na issue zake kuendelea kusoma, hatujui, ila ataambia mashabiki zake, atawajuza nini kinaendelea. Yeah.
Sasa hapa naona komenti za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anaitwa Jackson ameweka vimoji fulani vya kulia. Diva the Boss akaja akamwambia kwamba don't cry Jackson. Kuna sasa kwamba huyu anaitwa Sheda anasema he. Diva the Boss akasema kwamba nitakumisi sana baby, stay safe. Huyu hapa anaitwa Perfecto. Akaja akamwambia kwamba Mungu akubariki na kuongoze wendako, tutakumisi sana. Diva the Boss akaja akamwambia bless you too. Unaona, huyu hapa anaitwa Thuman Baby anasema kwamba Diva, you are an adult, wewe ni mtu mzima, unajua kitu kizuri ambacho kinakufaa zaidi. Siwezi sema umefanya maamuzi mazuri au mabaya. Kikubwa ni kuwa tutabaki tunakupenda na tutakuthamini siku zote. Tuko hapa kwa ajili yako. Diva the Boss akaja akamwambia Thumani, my love, thank you so much. God is good. Naona huyu hapa anaitwa Anderson anasema jamani Diva. Diva akaja akamwambia kwamba sorry baby, I will talk to you later. Naona huyu hapa anaitwa Kisanga anasema sisi why? Diva the Boss akaja akasema kwamba we'll talk to you baby, I'm gonna miss you though. Naona hapa anaitwa Rushen anasema you always follow, kwamba always follow your heart baby girl, wish you all the best inshallah dear, kwamba siku zote fata maamuzi ya moyo wako na nakutakia tu safari njema na inshallah dear. Diva the Boss akaja akasema kwamba asante sana. Naona huyu mwingine anasema kwamba ungemaliza tofauti zako na mtu fulani ukajiunga na Wasafi, ila ni sehemu ambayo inakufaa sana, ila basi tu kwa kuwa mambo ya dunia, kwa kuwa ni mambo ya dunia, basi kila la heri uendako. Kwamba ungemaliza tofauti zako na mtu fulani basi ungejiunga Wasafi.
Fulani ukajiunga Wasafi
Manake hapo ni maliza tofauti na nani?
na Simba mwenyewe Bigi. Kwa unajua huenda yeye unajua anasema tena unakuta huenda anatamani, lakini Diamond hahusiki na mambo ya kwa ajili ya wafanyakazi. Umeona, mimi naamini kuna
Na sema Diamond salisemaga kipindi kile nyuma kwamba Diva alitumaga pale ombi kwamba wanaendesha pale kipindi,
okay. Okay.
wakataka kumkubalia, lakini wakamshirikisha Diamond. Diamond akasema huyo mtu sitaki kufanya naye kazi. Mwenyewe kabisa alisemaga kwamba Diamond alisema huyo mtu sitaki kufanya naye nini, lakini kama nyie mnaona huyo mtu ana umuhimu sana, mwekeni.
Mambo hatari. Kazi.
Sasa wale watamwekaje kama bosi kashasema yani kashasema sitaki kufanya naye kazi, lakini kama nyie mnaona kwamba hamwezi mkafanya kazi bila huyo, au hicho kipindi chake ni cha muhimu sana, mwekeni.
Boss kashatia kinyongo. Mwekeni. Da, manake hapo lazima hakuna kitu kama, yaani boss kashasema we ni nani?
Sasa itabidi amwambie.
Boss kashatia ile. Ni uwezi kwanza, uwezi. Manake unaweza kushangaa hata mshahara akaambia simamisheni miezi miwili bila kumlipa huyo tumuni. Sasa utafanya kazi kweli?
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.